Tayari. Mtazamaji wa NYTV, hali gani, unaendeleaje? Naamini kabisa uko poa na uko vizuri sana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu wewe ni mwanafamilia na umeendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV, na kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uweze kupata mambo mengi sana na mazuri ambayo tumekuwa tunakuletea. Kama unavyofahamu, kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG linasherekea ama linafanya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu, na idara nyingi sana zimefanya maadhimisho hayo kwenye mikoa mbalimbali, na sisi kama kituo bora cha matangazo tumekuwa tunakuletea. Sasa leo tuko Mbeya, tumeshafika Mbeya hapa. Hali ya hewa ni nzuri, kuna hali kama ya mvua fulani hivi, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama. Lengo ni moja tu, tumekuja kukuonesha wewe mtazamaji wetu, lakini pia kuchukua tukio zima la maadhimisho ya idara ya watoto taifa yanafanyikia mahali hapa Mbeya. Hapa tuko chuo cha Biblia Tanzania Assemblies of God kinachofahamika kama Thousand Bible College, na ni kanisa pia. Tumekuja hapa. Huku ndiko maadhimisho ama kilele cha idara hii ya wanafunzi. Huku ndiko ambako maadhimisho ya idara ya watoto yanafanyika. Tuko hapa chuoni sasa hivi, karibu tutaingia ndani uweze ukaone watu ni wengi, watoto ni wengi, walimu, wachungaji wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya maadhimisho hapa. Na mambo ni mengi sana siku ya leo. Tukitoka hapa tutaelekea uwanja wa mpira Itende. Huko nako kuna mambo mazuri yanaenda kufanyika, na baadaye tutarudi mahali ambako pameandaliwa kwa ajili ya maadhimisho haya. Mimi naitwa Esther John. Mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo nimekuambia, unaweza ukajionea mwenyewe, watu ni wengi, watoto ni wengi, na wenyewe wamekuja kuadhimisha ama kusherehekea maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Hii ni idara ya watoto. Mimi natamani niongee na watoto hapa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Za uzima. Mnaendeleaje? Jamani, kama unavyoona niko na watoto. Mimi ni mama, ni dada, kwa pia najisikia vizuri, nimefurahi kuwaona. Ngoja tumuulize mmoja hapo, umetokea wapi? Jamani, yani watoto ndio hivyo, idara ya watoto hatuna namna. Unaitwa nani?
Naitwa Rose Aseli Matendera.
Umetokea wapi?
Nimetokea Chunya Chalangwa.
Una miaka mingapi wewe?
13.
Unajisikiaje kuwepo leo hapa Mbeya kwenye maadhimisho ya miaka 85?
Najisikia vizuri.
Umekuja na nani?
Nimekuja na mwalimu na wenzangu.
Sawa, hongera sana, Mungu akubariki. Haya, mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo nimekuambia ni idara ya watoto. Kwa hiyo yani hii ndio furaha yetu yani. Mtoto mwingine yuko wapi mdogo mdogo, mjanja mjanja? Aya, geuka kule sasa wakuone. Wana wapi? Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Simike.
Haya, Simike, balozi wenu huyu. Unaitwa nani?
Alvini Gwamaka Mwambona.
Jamani, una miaka mingapi wewe?
9.
Safi, umekuja na nani huku leo?
Na mwalimu na wenzangu.
Mmekuja kufanya nini huku kama unajua kweli tusikie?
Kusherehekea miaka 80. 85.
Miaka mingapi jamani? Sawa, Mungu akubariki sana. Mwingine anataka kuongea? Nani? Huyu mkaka aliongea mdada. Haya, mdada saizi njoo mtoto mzuri. Basi mpeni nafasi jamani.
Mpeni nafasi jamani.
Haya, unaitwa nani?
Abigail Simike.
Abigail, umetokea wapi? Wapi Simike?
Ndio.
Jamani, una miaka mingapi?
9.
Unajisikiaje kuwepo leo hapa?
Najisikia vizuri.
Haya, Mungu akubariki. Mwalimu? Jamani, hakuna mwalimu tuongee naye. Haya, sawa. Huyu anawakilisha basi sawa, washakuja wawili wote mtaongea. Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amina, amina.
Za uzima.
Salama, salama.
Naongea na mwalimu nani?
Naongea na mwalimu Elia kutoka Songwe.
Kutoka Songwe.
Ndio.
Unaweza kuongea nini kuhusiana na sherehe hii ya miaka 85 kwenye idara yako wewe ya watoto?
Kwenye idara hii ya watoto nafurahi sana kwanza kwa maadhimisho ya miaka 85. Nafurahishwa sana kwa sababu nimeona watoto wamejitokeza kwa wingi sana. Ninashukuru sana kwa ajili ya hilo.
Wewe huko ulikotokea umekuja na watoto wangapi?
Kwa bahati mbaya sijaja na watoto.
Jamani, mwalimu kaja mwenyewe. Sawa, Mungu akubariki sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana na Mungu.
Asante. Karibu mwalimu. Na mwalimu mama, jamani, mama hapa tunawakilisha.
Asante.
Sogea hapa. Bwana asifiwe.
Amina, ni njema kabisa.
Habari ya uzima. Mwalimu nani wewe?
Naitwa Mwalimu Noah Nzoa, natokea hapo Songwe.
Kutoka wapi? Sawa, wewe leo unajisikiaje kuwepo kwenye hii maadhimisho ya miaka 85 ya idara hii ya watoto ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God?
Yaani leo hii najisikia vizuri sana kuwepo mahali hapo kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho haya ya miaka 85. Yaani watoto kwa bahati mbaya sijaja nao, Yaani nimewacha nyumbani.
Umekuja na watoto wangapi?
Naona mawasiliano.
Jamani, sawa, mimi nataka mwalimu aliyekuja na watoto. Mwalimu aliyekuja na watoto jamani. Sawa, angalau hata mama kidogo angalau. Mama, naamini umekuja na watoto wengi.
Alo, tunamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Za uzima.
Amina, mpendwa wangu. Njema, namshukuru Mungu.
Unaitwa dada nani, mwalimu nani au mama nani?
Naitwa Mwalimu Bahati Nzunda, Jerusalem Temple.
Unatokea wapi? Ete. Umekuja na watoto wangapi leo hapa?
Ndiyo baba. Namshukuru Mungu, nimetoka na watoto 39. Tumekuja hapa kwenye maadhimisho ya miaka 85. Namshukuru Mungu sana sana sana. Tumeona mkono wa Bwana ukitenda na ukifanya.
Amina.
Amina.
Mtazamaji, sasa hivi tunaelekea kule katika uwanja wa Itende ambako huko kuna michezo mingi mizuri inaenda kufanyika. Kwa hiyo ninaamini kwa sababu uko pamoja na sisi utapata kila kitu kutoka hapa Mbeya. NYTV iko huku kuhakikisha na wewe unakuwa sehemu ya maadhimisho haya. Mungu akubariki, endelea kufuatia matukio yote ambayo tunakuletea kwa sasa. Asante. Kama ambavyo unaona mtazamaji, watoto wamefurahi, walimu wamefurahi. Tunaelekea uwanjani jamani. Haya, twendeni sasa. Sasa unajua yani mambo ya watoto ndio hivyo, na mimi uzuri mwalimu wa watoto kwa hiyo nawaelewa. Kwa sasa hivi tunaelekea uwanjani, tunaenda kushuhudia michezo mbalimbali ambayo watoto wanaenda kuicheza kule. Ni maadhimisho, ni siku yao nzuri na hali ya hewa inaruhusu kabisa. Twendeni sasa. Sawa, twendeni. Haya, twendeni, twendeni. Twendeni sasa. Mtazamaji wa NYTV, Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuendelea kufuatilia matukio mazuri ambayo yanaendelea kutoka hapa Mbeya. Kama ambavyo nimekuambia, TAG au kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linaadhimisha miaka 85 ya kanisa hili toka kuanza. Na hapa tuko Mbeya tunaadhimisha miaka 85 ya idara ya watoto na wanafunzi, ambapo maadhimisho yake yanafanyika hapa katika chuo cha Biblia cha Thousand Bible College hapa Mbeya. Sisi tuko hapa kukuletea tukio zima. Tayari tunaanza maandamano yetu kuelekea eneo la tukio. Ni huku huku maeneo ya Itende, na mida hii mapema kabisa tunaenda kukuletea tukio lote ambalo litafanyika hapa. Mgeni rasmi ni Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, lakini pia na mkurugenzi mwenyeji wetu wa huku ni Paul Menevuke, mkurugenzi mkuu wa idara ya watoto wetu. Baki hapo hapo kwenye chaneli yako ya NYTV kupata matukio yote mazuri mpaka pale nitakapokuambia kwa heri. Kwa sasa karibu, endelea kufuatilia. Mimi ni Esther John nikiripoti kutoka huku Mbeya. Twende pamoja. Kama ambavyo unaona hayo ni maandamano yanaendelea. Akiwa bango kubwa limeandikwa maadhimisho miaka 85 ya kuwepo kwa kanisa la TAG toka mwaka 1939 mpaka mwaka 2024. Watu ni wengi kutoka mikoa mbali. Hii ni shamla shamla kusherekea, kufurahia miaka 85 ya kanisa letu. Kwa hakika Mungu amekuwa mwema, ametutendea mambo makubwa, ametuongeza kama kanisa. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Idara ya watoto na wanafunzi, kama unavyoona watoto wamependeza ndani ya njano zao. Unajua rangi ya watoto ni njano eh? Kwa hiyo watoto ni wengi, wamejitokeza kwa wingi, lakini pia Mungu awabariki sana makanisa yote ambayo wameweza kuwaruhusu watoto pamoja na wazazi waweze kushiriki. Unajua wakati kanisa linakuwepo wengine walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo leo watapata historia pia ya kanisa lao la Tanzania Assemblies of God lilianzia wapi mpaka sasa hivi inafikisha miaka 85, changamoto ni nini na mafanikio ni nini. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama kituo bora cha matangazo kuhakikisha tunakuletea tukio zima kuanzia hii mida ya saa 3 mpaka pale tutakapokuwa tumefika mwisho kabisa. Yes, watu ni wengi sana, watu ni wengi. Lakini pia kinachotia moyo wenye idara yao sasa, yani hao watoto ni wa kutosha. Alafu wamechangamka. Yaani wanamshukuru Mungu pamoja na walimu wao, pamoja na viongozi wa kanisa letu kwamba jamani, na sisi hatukuwepo wakati kanisa linaanza, lakini tunaona mambo makubwa ambayo Mungu ameendelea kututendea sisi kama wa TAG.
Niwe, niwe, niwe.
Maandamano.
Makofi yetu kwa Yesu. Kama si upendo wake Yesu, ningelikuwa wapi? Kama si upendo wake Yesu, tungelikuwa wapi? Kama si neema yake Yesu, tungelikuwa wapi? Kama si neema yake Kristo, tungelikuwa wapi? Alikubali kubeba dhambi zetu msalabani. Alikubali kutemewa mate huyu Yesu. Alikubali kubeba dhambi zetu msalabani. Sio sisi, sio sisi, sisi. Sio sisi, sio sisi, sisi. Bali Yesu sana. Bali Yesu sana. Yesu atupenda, Yesu atupenda, atupenda. Yeah. Yesu atupenda, Yesu atupenda, atupenda. Yesu atupenda, atupenda, atupenda. Yesu atupenda, atupenda.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Yeye anaweza, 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 anaweza. Yesu, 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 Yesu. Yeye ni Bwana, ale ni Bwana, yeye ni Bwana, ale ni Bwana. Tena. Vigelegele kwa Yesu. Ala tuimbe, wamama tuimbe, tuimbe, kanisa tuimbe, ala tuimbe, tuimbe, tuimbe. Twende, twende, twende. Vigelegele. Twende. Twende. Aha. Twende, twende, twende. Aha. Alipo Yesu mambo yote yanawezekana. Alipo Baba mambo yote yanawezekana. Alipo Yawe mambo yote yanawezekana. Alipo Mfalme mambo yote yanawezekana. Alipo Baba mambo yote yanawezekana. Shika moyo namna hiyo. Tunaenda hivi. Nikisema nakupenda sana Yesu, nasema wa moyo. Sawa? Nakupenda sana Yesu wa moyo. Tena nakupenda sana Yesu wa moyo. Tena nakupenda sana Yesu wa moyo. Aya, nakupenda sana Yesu wa moyo. Shika moyo, shika moyo, shika moyo. Shika moyo. Tunaenda namna hiyo. Ale nakupenda sana Yesu wa moyo. Ale nakupenda sana Yesu wa moyo. Si tuone Yesu, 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 Yesu. Twende, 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 twende. Ale Yesu, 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 Yesu. Zero, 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 zero. Zero, ah, eh, Yesu wastahili heshima na utukufu. Ah, eh, Yesu wastahili heshima. Ah, yeah. Yesu, Yesu. Ah, yeah. Yesu, Yesu. Ah, yeah. Yesu, Yesu. Twende. Tunainama. Yeah.
Yesu, Yesu, Yesu. Makofi na vigelegele. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Asante, msikae, msikae. Bado tunaendelea na moto wetu. Muda sio mrefu mgeni rasmi anaingia. Niombe sasa viongozi wangu tuliopo hapa mbele, maaskofu, mkurugenzi na kamati yote, nitaomba kama ilivyo taratibu tushuke pale chini tayari kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi. Makamu mkurugenzi uko hapa, nitaomba nisaidie sasa.